Hata kama wazazi wako walikulaani, kumbuka sio wao, ni mizimu yao inashika fahamu zao, inashika na nafsi zao.
Even if your parents cursed you once, remember it's not them. It's the idols in them, holding their mindsets. It holds their souls.
Ninatangaza kutoka sasa, nayo ni sasa hivi, kila aliyeshikwa na mizimu, awe anajua awe hajui, mizimu ya ukoo, mizimu ya vizazi, wale waliokamatwa nafsi zao, waliokamatwa na shetani kule kuzimu, wakaratibiwa nafsi zao.
I proclaim from this moment, it's whoever is captured by idols and that he knows, or you don't know, as the idols of clans, the idols of generation, to those that were captured their souls, they are captured by devil to hell, and their soul were captured.
My God, kuna watu wamekamatwa nafsi zao
Mungu wangu. The people were captured, their soul were captured
kwa sababu ya agano la babu zao,
because of the vow of their grandfathers, their ancestors that worshipped God many years ago, appeared to them like a father that is already passed,
la mabibi zao, waliomsujudia shetani miaka mingi, akiwatokea kama baba aliyekufa, akiwatokea kama mtu wa karibu aliyekufa,
appeared to them like a very close by person, by say your grandfather wants water.
wakisema babu yako anataka maji, wengine wakisema bibi yako anataka nguo.
Others they say your grandma wants a dress.
Wanaenda kuchinja mnyama, wanaenda kufanya tambiko kwenye kaburi
They go and kill an animal. They go and make a ritual on the grave, on the rocks, on the heavy trees.
ama kwenye pango ama kwenye miti mikubwa, kumbe wanamsujudia shetani.
But there they worship devil.
Na baada ya hapo kizazi chako kimepita mahali pagumu.
And afterwards, your descendants have been passing through hardships.
Bwana ananiruhusu sasa, ananiambia niite na kwenda kuitika.
God is allowing the man of God. He said, call me and I'm going to answer.
Inuka kama uko hapo umeketi, ni saa yako sasa kuinuka.
Stand if you're here, you're sitting, please stand. It's your time to stand.
Na kama unaendesha gari mahali popote duniani, naomba chukua gari yako paki mahali pembeni,
And if you're riding a car anywhere in the world, I'm asking you to park your car aside.
maana Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na yuko kila mahali.
Because God is the one created heaven and earth. He is everywhere.
Shetani hayuko kila mahali.
Devil is not everywhere.
Shetani yuko kuzimu, anatuma majini yake na mapepo yake na maroho zake.
Devil is in hell. He sent his agents, evil spirit and demons.
Lakini Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ambaye ni amina na kweli, Mungu aliyefanya agano na Ibrahimu, alifanya na Isaka na Yakobo, yuko kila mahali.
But our God, the God of our Lord Jesus Christ, the God that is amen and truth, the God who made a vow with Abraham, with Isaac and Jacob, he's everywhere.
Hata kuzimu yuko, anamwangalia shetani, maana aliingia huko kuzimu siku ile ya tatu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na uzima.
Even in hell, he's there. He's looking at devil. Because he went to hell the third day and took it from devil the key of life and death.
Anawaambia leta na warudishia kanisa.
He said, give to me, I'm giving it back to church.
Na sasa wewe unayenisikiliza nyumbani, kaa mkao wa ibada.
And now, to you that you're listening to me at home, you be well, be aware, be ready.
Wewe unaendesha gari, naomba upaki mahali pa usalama, Mungu anakwenda kushuka.
To you that you're riding a car, please park somewhere, a safe place. God is going to descend.
Wewe unayetembea barabarani ama mjini ama dukani, ninaomba chukua nafasi dakika chache, simama hapo ulipo.
To you that you're walking on the road, on the town, on the shop, take a few minutes, stand where you are, or you may sit, or you're standing, but move to the place that is dangerous, because God, He knows you.
Naomba uketi au umesimama, lakini ondoka kwenye eneo ambalo ni hatarishi, maana Mungu anakujua. Mbele yake ulimwengu anauona kama tone la ndoo kwenye maji.
In His eyes, in the front, He sees the world like a drop of water.
Sisi tunaweza kuona ulimwengu na watu matilioni, lakini mbele za Mungu anakuona kama watu wachache tu.
We can see the world with billions of people, but in the eyes of God, we're like few men.
Kama anavyoweza kujua hesabu ya nywele zako, ndivyo anavyokujua wewe.
How He can count our hair is how He knows you.
Na kutoka sasa, kama uko tayari nimuite yeye, maana yeye ndiye mhudumu wa patakatifu pa patakatifu.
And from now, if you're ready for the man of God to call him, because he's a servant of the holy of the holy.
Kama uko sawa sema amina.
If you're okay, say amen.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Na kama una sadaka yako ambayo najua Mungu amekusemesha, kuna mababu ambao walitoa ng'ombe wakachinja, wengine wakatoa mbuzi,
And if you have your offering that you know God have talked to you about, there are some ancestors that offered cows or goats,
na wakawa wanatumikia hiyo miungu miaka mingi.
and they served those idols for many years.
Mungu anapotaka utoke hapo, hiyo madhabahu ivunjike ya mizimu.
When God wants to deliver you from it, for that altar of idols to break apart,
Kuvunjika maana yake ile hati ifutwe katika ulimwengu wa roho, isiwe na halali kwako na kizazi chako.
to be tearing apart down is for that accusation to be deleted, to do not have a legal right.
Maana yake Mungu atakuongoza sadaka gani ya kutoa.
God going to instruct you to the right offering.
Usifikiri ni kitu cha akili yako, ni kitu ambacho kinahitaji muunganiko, Mungu akusemeshe.
Don't think it's something of your own. It's something that needs a Of God to talk to you.
Na wale waliosemeshwa,
To the ones that God have already talked to them, you're going to stand by holding your offering.
utasimama utashikilia sadaka yako. Na wale ambao bado hawajasemeshwa, Mungu atawafungua na utasikia sauti ya wazi ya Mungu.
And those that they have not yet heard their voice, God going to deliver them.
Wakati mwingine utakuonyesha namna kutuma sadaka yako.
And God, you're going to hear the clear voice, and God going to instruct you to the right offering.
Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understand.
Baba Mungu, tazama kila mmoja aliyesimama mahali hapa
Father God, see each and everyone that is standing in this place
na wale ambao wako nje ya eneo hili, lakini wanakufuatilia kwa njia ya mtandao,
and the one out of this place, but they're following the man of God through social media, them and their families.
wao na familia zao, wao njiani, kwenye kazi zao na kwenye huduma zao.
They may be on the way, on their workplaces, on their ministry.
Hawa ni mali yako.
These are all your people.
Umewafundisha ili wapate faida juu ya athari ya mizimu.
You teach them for them to benefit about this benefit of the idols.
Mkuu wa mizimu ni shetani.
The mastermind of idols is devil.
Ndiye aliyeshindana na wewe Mungu kwenye kiti chako cha enzi akitaka kukipindua,
He's the one fought against you in your throne. He wanted to overtake it.
na ukamtupa duniani akaenda paka kuzimu, ukasema ole wakao humo.
And you throw him to hell and you curse everyone that lives with him.
Sasa watu wako wamelisikia neno lako, na kwa mamlaka ulionipa na kwa kibali chako Mungu Mwenyezi,
Now your people have heard your word. And by the authority you gave the man of God, and by your favor, the Lord God, he welcome you, O Lord.
ninakukaribisha Bwana, ninakukaribisha Mungu.
I welcome you, O Lord.
Fungua mbingu kwa ajili ya watu wako.
Open heaven for your people.
Jitukuze kama utakavyo, maana wewe ni mfalme.
Glorify yourself as you wish, because you are a king.
Siku zote umenisikia, hata sasa unanisikia.
Always you have been listening to me. Even right now you're hearing me.
Fungua mbingu kwa ajili ya watoto wako.
Open your heaven for your people.
Wale ambao uliniambia wameshikwa nafsi zao kuzimu
To the one that you told me their souls were captured in hell because of the mistake of their parents,
kwa sababu ya makosa ya wazazi wao, ninatubu na naomba rehema kama kuhani na mtumishi wako,
I confess and repent as a priest on behalf by the blood that we shed on the cross.
kwa damu iliyomwagika msalabani. Naomba wasamehe kizazi hicho.
I'm asking you to forgive that generation.
Hata kama wengine wazazi wao waliua watu
Even if others, their parents killed people for them to have position,
ili kupata mali na watoto wao wakapita mahali pabaya,
and their children are facing hardships,
ninatubu kama kuhani na mtumishi wako,
I'm repenting as your priest and your servant.
damu yako inenayo mema iliyomwagika msalabani,
The blood that you shed on the cross, I'm asking you, Lord, for it to have mercy over them.
ninaomba Baba iwarehemu, na ninaomba ushuke na jeshi la malaika wako
And I'm asking you to descend with your army that you're going to fight against the idols by the power of your word, by your favor.
wanaopigana dhidi ya mizimu kwa uwezo wa neno lako, kwa kibali chako. Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Karibu Bwana,
Welcome, O Lord.
karibu Mfalme, karibu Muumba wa mbingu na nchi.
Welcome, King. Welcome the creator of heaven and earth.
Yes.
Ndio.
Ananiambia ameshuka.
He's telling me have descended.
Ananiambia ameshuka.
He's talking to the man of God.
My God.
He has descended.
Everywhere.
Kila mahali.
Everywhere.
Kila mahali.
You demon.
Wewe pepo.
You idols.
Wewe mizimu.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Huna uhalali tena.
You don't have right over people.
Hiyo shtaka la mashtaka.
That accusation.
Achilia nafsi zao kutoka kuzimu.
Release your souls from hell.
Achilia nafsi zao.
Release your souls.
My God.
Mungu wangu.
Shetani mkuu wa kuzimu, achilia nafsi za watu hawa.
Devil. The mighty person of hell. Release the souls of these people.
Achilia nafsi za watu hawa.
Release the souls of these people.
Uliowanenea mauti, uliowanenea wewe vichaa,
You spoke death against them. You speak madness.
uliowanenea kifo, uliowanenea maskini, uliowanenea faraka kwenye ndoa, achilia watu hawa in the mighty name.
You speak death. You pronounce death over poverty and the conflict in the marriage. Let them go. Kwa jina kuu la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Get out.
Toka.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
Achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
Mungu alikufa msalabani kwa ajili yao.
God died on the cross for them.
Huna mashtaka tena juu yao.
You no longer hold accusation against them.
Achilia vizazi vyao.
Let their generation go.
Achilia ndoa zao.
Let their marriage go.
Achilia maisha yao.
Let their life go.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako.
And the hell I command you. And your demons. And your evil spirits. And your curse.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia watu hawa.
Let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let the nation of God.
Achilia huduma zao.
Let their calling.
Achilia huduma zao.
Let their ministry.
Achilia ndoa zao.
Let their marriage.
Achilia watoto wao.
Release their children.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Laana kizazi, laana ya uwete, laana ya kuchanganyikiwa, laana ya ajali.
The curse of generation. The curse of everyone. The curse of madness. The curse of accidents.
Achilia watu hawa, achilia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Let these people go. Let these people go. In the name of Jesus, the living God.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mashemasi na wazee, saidieni watu huko wanaanguka kila mara.
Ushers and deacon and deaconess, please help people.
Na inalipuka na inaondoka.
It's going to pop out and disappear.
Inalipuka na kuondoka.
It's going to pop out and disappear.
Na inapoondoka nafsi yako inarudishwa, mafanikio yako yanarudishwa, ndoa yako inarudishwa, baraka zinarudishwa.
Yes. Once it, a blessing going to be released.
Yes.
Your marriage going to be released. Your work going to be released because the demons are disappearing.
Everywhere you are, everywhere you are, you demon, you idols, get out, get out.
Kila mahali ulipo. Kila mahali ulipo. Wewe pepo. Wewe pepo katika nyumba. Toka. Toka.
Kila aliyefungwa hatima yake,
Whoever his destination have been bound.
kila aliyezuiliwa hatima yake, Bwana anapigana vita upande wako.
Whoever be stopped from his destination. God is fighting battle on your side.
Mungu anapigana vita upande wako.
God is fighting battles on your side.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Hati ya mashtaka imefutwa.
The accusation have been deleted.
Mizimu inawekewa mpaka sasa.
The gods have been given a barrier from this moment.
Na hilo koo lako linaponywa.
And your throne will be healed.
Na hicho kifua chako cha miaka mingi kinaachilia.
And the chest you have been suffering for many years is released.
Na hiyo ndoa yako.
And your marriage.
Kuna mtu aliyefungwa na mizimu kwenye ndoa yake.
There's somebody bound by the idols in the marriage.
Ndoa ilishakufa siku nyingi.
They killed that marriage for many years.
Ndoa haifanyi kazi siku nyingi.
The marriage is not working in for many years.
Mwili wako haufanyi kazi siku nyingi.
Your body is not functioning in many years.
Mizimu inaondoka, mwili wako unafunguka.
Idols are going in your body and be free.
Mungu anaingilia kati, ndoa yako inafunguka.
God is intervening and deliver your marriage.
Rakaramashata, rikoramasanda, rikoraboboshaya, rikoramanosandarabosa.
Speaking in tongues. Hallelujah.
Mkuu wa kanisa ameingilia kati.
The master of the church have intervened.
Aliyekufa na kufufuka msalabani ameingilia kati.
That dies and rose again on the cross have intervened in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu, laana ile inaondolewa.
The curse has been taken out.
Kila laana uliyotamkiwa, kila kifungo ulichokuwa kana jela.
Every curse that you were spoken about you. Every chain that you were chained with.
Kuna watu wako jela ni kwa sababu ya hiyo laana.
There's some people that are in prison. It's because of that curse.
Mungu anaambia nawaachilia na wale walioko gerezani, waliofungwa gereza la kibinadamu wanaachiliwa.
God is telling the man of God, he's releasing everyone. That's in the physical jail. They will be set free.
Yale mashtaka yanafutwa, yale mashtaka yanafutwa.
The accusation will be deleted. The accusation will be deleted.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Roho ya kukosesha inaondolewa kwako.
Spirit of misleading is getting out.
Roho ya kukosesha ambayo imekosesha familia yako muda mrefu na ikaleta faraka inaondolewa kwako.
The spirit that have been misleading your family is getting out.
Watatafutana, mtatafutana, mtasameheana katika jina la Yesu.
They're going to search themselves. You're going to search yourselves. You're going to forgive each other. In Jesus' name.
Yale majini ya mizimu yanaondolewa.
Those demons from idols are be getting out.
Zile sehemu ambazo ziliabudiwa, Mungu naona malaika anatumwa kukatilia hilo mbali, ile miti, yale makaburi, ile milima, yale mapango, zile nguvu za giza zilizokaa kwenye yale maeneo yanaharibiwa, kwenye hiyo misitu minene, kwenye hiyo eneo hapo, kwenye kijito inaondolewa. Ile agano lililokaa kwenye milima na kwenye mabonde, kwenye yale maji inaondolewa. Wengine waliabudu mizimu inajifunua kwenye maji, inaondolewa. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu, Mungu God is passing by himself to cast down, to break apart, to break everything to the places that they used to take riches. God is passing.
Roho za hasira.
The spirit of rage.
Yes. Roho za hasira.
Spirit of rage.
Roho za hasira.
The spirit of rage.
Hasira ya kuua.
The rage of killing.
Hasira ya kuua.
The rage of killing.
Hasira ya faraka inaondolewa.
The rage of conflict. It's being taken out.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Yes.
Mizimu iliyoshika uchumi wako
The idols that hold your financial and spoke poverty over you.
ikakunenea maskini na wachawi nao wakashikilia,
By the witchcraft hold that word.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Ninaona malaika wana panga za moto,
the man of God see angels with a sword of fire.
alafu ananiambia napita kwa wale walionenewa maskini
And they say, I'm passing to the people with poverty.
wakaharibiwa uchumi wao.
And their financial were destroyed.
Ninaona malaika wamepangana wenye panga za moto,
The man of God say angels with a sword of fire
wanaikatilia mbali hiyo roho ya maskini uliachiliwa kwenye mikono yako.
that are cutting down the spirit of poverty that is in your hand.
Yes, kwenye mikono yako.
Ndio. In your hands.
Angalia kule nyuma, shika kule nyuma wewe.
See all the way back. Your people on the back.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Mikono yako inakombolewa,
Your hands have been redeemed.
uchumi wako unarudishwa,
Your financial be restored.
laana zinaondolewa.
Curse will be taken out.
Wao waliolaaniwa na mume wako,
To you that you were cursed by your husband.
wao waliolaaniwa na mume wako, alafu akakuacha kwenye aibu, akasema utateseka.
The one that you were cursed by your husband. And they left you in shame. He said you will suffer.
Bwana anaambia amekukumbuka.
God said by the man of God, I remember you.
Hiyo laana aliyonena mume wake inaondoka.
The curse is leaving.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Yes.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu alilaaniwa na mume wake,
There's someone here was cursed by her husband.
akatamkiwa maneno mabaya,
Was speaking very bad words.
wakamwambia kwa kuwa umeniacha,
He said, because you left me. Oh yes.
nisikilize kwa uangalifu wewe.
Listen carefully.
Mungu ananiambia kuna mwanamke hapa ambaye alikosana na mume wake, alafu akamlaani, akamwacha, akajiunganisha na mizimu ambayo ina halali kutoka kwenu.
God is telling the man of God, there is a woman here that they had a conflict with the husband. And they cursed her and said, and let her go. He connects himself with the idol. They have a legal right from your side.
Akasema kila atakayemwoa atamwacha, kila atakayemwoa atamwacha,
And he said, whoever gonna marry this person, every person gonna marry, gonna let you.
na yule atakayemng'ang'ania kukaa naye
And whoever gonna try to live with her, gonna die.
atakufa. Wakanena kifo kwa jina la Yesu.
They speak death. In Jesus' name.
Bwana ananiambia napigana vita niondoe hiyo kifo.
God is telling the man of God, I'm fighting battle. I'm taking out the death.
Hiyo kifo kinaondolewa, hiyo faraka inaondolewa.
I take out the death. The conflict is getting out.
In the mighty name Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Mume wako hatakufa tena, atakayekupenda hatakufa tena,
Your husband won't die again. The one who's gonna love you won't die.
ndugu yako hatakufa tena.
Your family member won't die.
Laana ya kifo, watu wanakufa kabla ya miaka 50.
The curse of death. People die before 50 years.
Hiyo laana inaondoka.
That curse is leaving.
Hiyo laana ya huduma inaondoka.
The curse of ministry is leaving.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mizimu bye bye.
Idols bye-bye.
Nafsi za watu zinarejeshwa.
The souls of people have been redeemed.
Unajua, naona kama vile unavyoonaga siafu wanavyopita kwenye mto,
The man of God sees like how insect cross the river.
wanashikamana ile siafu, alafu msafara ni mrefu.
They hold each other. And they make a long line.
Nisikilize kanisa la Kristo, nisikilize kanisa la Kristo.
Listen, Church of Christ. Listen, Church of Christ.
Ninaona msafara
The man of God see and land as the one for insects coming from afar.
kama wa siafu, ukitoka mbali unanyoka kwenda hata kwenye mto, maji mengi, lakini wameshikamana.
It's very straight and going more forward into the river that waters, but they hold each other.
Wengine wanapita, wengine wamekaa kama vile reli,
Some they cross. Some of them is like a rail.
wanasaidia kushikamana, wengine wanapita.
They hold each other. The others are crossing.
Bwana anaambia endelea kuomba, maana mioyo mingi, nafsi nyingi zilishikwa kuzimu popote ulimwenguni.
God telling the man of God, keep on praying because a lot of souls were captured in hell. Everywhere in the world.
Ananiambia unaona kama vile wala siafu wanavyopita, na watoa nafsi nyingi zilizonenewa mauti na maskini na laana kuzimu.
You see how the insects are crossing over. I redeem souls that were cursed and death from hell.
Ukiacha msafara ule utasimama.
Once you stop, that line is going to stop.
Nasema kuna walinzi ambao Mungu aliwaweka kwenye taifa hili, walilishikilia taifa na mataifa mengine, waliitwa wito wa kimataifa,
I say, the protector God put it in this nation. They hold the nation and other nation. They were called by the anointing of protection.
wameshikilia kwa maombi.
They hold by prayer.
Wao nao walikamatwa kuzimu, maana wanapitishwa kwenye mapito.
And them also they were held by hell because they're passing through hardships.
Bwana anaambia nao na watoa.
God is saying, I'm redeeming them.
Kuna watu walipakwa mafuta kwenye taifa Na Mungu amesema nao, wanapoomba mauti inakataliwa, inaondoka
There's some people were anointed in the And God have talked to them. When they pray, just be disconnected.
kwa kutamka tu, lakini wamezungukwa na mabaya yakawakatisha tamaa.
When they speak, but they were surrounded by bad things. They made them give up.
Bwana ananiambia endelea kuomba, maana watu wengi wanatoka kuzimu.
God is telling the man of God, keep on praying. Because a lot of have been delivered from.
Ni saa yangu kuinuliwa duniani.
It's my time to be glorified on the earth.
Bwana ananiambia ni saa yangu kuinuliwa duniani.
God is saying it's my time to be glorified on the earth.
Mimi nilishinda mauti na kuzimu.
Because I overcome death and hell.
Ni saa yangu kuinuliwa duniani
It's my time to be glorified on the earth.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila mtu aliyekuwa na huduma lakini ikashikwa na maagent kuzimu, ikashikwa na mafrimasoni kuzimu, ni saa yako kutoka.
Every person with a calling and ministry and was captured by agents in hell. It was captured by Freemason in hell. It's your time to get out.
Ni saa ya manabii kutoka.
It's the time of prophet to get out.
Ni saa ya manabii kutoka.
It's a time for prophets to get out.
Ni saa ya walimu kutoka. Yes, everywhere, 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 kila mahali, in the mighty name of Jesus.
It's a time for teachers to be free. Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Everywhere. Kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyesikia sauti ya Mungu
Whoever is listening to the voice of God, you've been delivered from hell.
unatolewa kuzimu. Nafsi yake iliyokamatwa unatolewa wewe, unatolewa na uzao wako.
Your soul were captured. You've been free from it. You've been delivered with your children.
Ndio maana naona ule msafara, nafsi za watu zinatolewa na malaika wanawazingira, in the mighty name of Jesus.
That's why the man of God sees a line. The souls of people be delivered. Now the angels are surrounding them. Kwa jina kuu la Yesu. Oh yes.
Woo! Nyumbani kwenu kuna vichaa.
In your home place there is mad people.
Nyumbani kwenu kuna vichaa, watu wenye akili walioharibiwa fahamu zao.
There are people that are mad in your home. The people that were very intelligent, they were destroyed.
Wengine wakachukua akili zao wanatumikisha huko.
As I took their mind and they are using it, their minds have been restored.
Fahamu zao zinarejeshwa. Fahamu zao zinarejeshwa.
Their minds have been restored.
Mateso yanaondoka.
Persecution is leaving.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Unafunguliwa wewe.
You're free.
Unafunguliwa.
You're free.
Unatolewa huko ulikowekwa.
You have been taken out where you were captured.
Hayo mapango hutakaa tena.
You won't be in those rockers ever again.
Kwenye hiyo misitu minene hautakaa tena.
From those heavy forests, you won't be there again.
Wengine waliwekwa nafsi yako kwenye misitu minene.
Some of their souls were in the heavy forest.
Wengine wamewekewa ajali.
Some of them were trapped by accident.
Roho ya ajali.
The spirit of accident.
Roho ya ajali.
The spirit of accident.
Unatolewa.
You'll be free from.
Unatolewa.
You'll be free from.
Kuvunjika kwa viungo vyako.
Your body to break.
Kunaondolewa hiyo roho.
You've been taken the spirit.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kama unaweza kuomba, omba tu.
If you can pray, please pray.
Vyovyote unavyosikia kuomba, omba.
Anyhow you feel like praying, please pray.
Unasikia kuomba, nguvu ya Mungu inashuka, omba.
If you feel the power of God have descended, pray.
Unasikia kunena kwa lugha, omba.
You feel like speaking in tongues, pray.
Unasikia kumshangilia Mungu, omba.
You feel like making some noise to Christ, do so.
Mateso ya wamama yanaondolewa.
The suffering of women have been taken out.
Mateso ya kuharibu mimba yanaondoka.
The suffering of miscarriage is getting out.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mateso yanaondoka.
Suffering is leaving.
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 Mwambie adui, achilia mali zangu.
Tell the enemy, release my position.
Mwambie adui, achilia mali zangu.
Tell the enemy, release my position.
Huna haki tena kushikilia mali zangu.
You don't have the right to hold it ever again.
Huna haki tena kushikilia ndoa yangu.
You don't have the right to hold my marriage.
Huna haki tena kushikilia safari zangu.
You don't have the right to hold my journeys.
Achilia baraka zangu.
Release my blessings.
Achilia utumishi wangu.
Release my calling.
Achilia watoto wangu.
Release my children.
Wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
They have been set free in Jesus Christ's name.
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Keep on thanking God. Keep on thanking God.
Bwana ananiambia ufalme wa kuzimu wa shetani umeangamizwa kabisa kichwa chake.
The God tell the man of God, the kingdom of the enemy of the dark place have been burnt out.
Bwana ananiambia ufalme wa shetani, mizimu,
God is telling the man of God, the kingdom of devil, the idols,
uongozi wake ambao unawakilisha kichwa chake,
the leadership that represent his head.
ninaona kimeangamizwa kabisa na watu wameachiliwa.
The man of God sees have been perished and people are free.
Kutoka sasa uko huru mbali na mizimu.
From now you're free, far from idols.
Hautateseka tena.
You won't suffer ever again.
Hautadaiwa tena.
You won't be in debt ever again.
Mungu anakufungulia milango kutoka sasa miepesi, isiyotumia nguvu nyingi, unakwenda juu.
God is going to open door from this moment, very easy door that you're going to be elevate your life.
Safari zako zilizozuiliwa miaka mingi zimeachiliwa.
Your chance that were stopped for many years have been released.
Baraka zako za kuoa na kuolewa zimeachiliwa.
The blessing of marriage and be married have been released.
Utumishi wako uliong'ang'ana miaka mingi mpaka unachoka umeachiliwa.
Your services that you've been doing for many years is free.
Ndoa zako zimeachiliwa.
Your marriage is free.
Watoto wako wameachiliwa.
Your children are free.
Matumbo ya utasa yamefunguliwa, sasa yatapata watoto.
The barren stomach now they're going to conceive.
Ulemavu wa kila namna unaachilia.
Every type of disability is
Mahali popote kama we ni mlemavu, anza achilia hilo gongo, anza kutembea hapo ulipo.
anywhere you are, if you have the disability in your body, release everything I want.
Magonjwa ya kutisha ambayo yalisimamishwa na yamesimamiwa na mizimu yanaondoka.
The hard things that were supervised by devil are leaving.
Mungu anatukuka duniani.
God is glorified under the sun.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in Jesus Christ's name.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hati ya mashtaka kwenye ulimwengu wa roho imefutwa rasmi.
The accusation in the spiritual realm have been deleted completely.
Usilie tena, hutataabika tena. Hati ya mashtaka ya mizimu upande wenu imefutwa rasmi katika jina la Yesu Kristo.
Don't cry again. You won't suffer again. The accusation of the idols have been deleted in Jesus' name.
Kila kitu kimechange.
Everything have changed.
Kila kitu kimebadilika.
Everything have changed.
Yale uliokuwa unaona magumu kubadilika yamebadilika.
The impossible things you saw, they're now changed.
Utaenda kuyashuhudia kwa macho ya damu na nyama bila gharama kubwa, yamebadilika.
You're going to witness them with the physical eyes that those things are changed.
Baba, asante.
Father, thank you.
Mungu anaangalia kusudi lake alilokusudia leo duniani,
Because God see on the purpose he had today.
ambaye amelikusudia leo duniani, kumtenganisha mwanadamu nafsi yake iliyokamatwa kuzimu kwa sababu ya wale waliokamatwa zamani, wazazi wake au ndugu zake.
The purpose of him today is to separate the soul of a man where he was captured by the parents worshiping idols.
Hati ya mashtaka kwenye ulimwengu wa roho imeondolewa, shetani amepondwa kabisa, ameachilia,
The accusation in the spiritual realm will be removed and devil will be punished and completely removed.
ili kusiwepo na kisasi.
So that won't have her revenge won't happen.
Maana kuna kuwaga na kitu kinaitwa kisasi.
Because there's something called revenge.
Utafanya maombi ya siku 3
You're going to take 3 days of prayer.
ukijitenga na kisasi cha mizimu,
Once you disconnect yourself from the vengeance of hell,
lakini sio unafunga chakula,
but you won't be fasting food.
lakini ukiomba tu kujitenga na kisasi
You're going to take those 3 days to pray to separate yourself from vengeance after being separated from idols.
baada ya kutengwa na mizimu. Na watu wengine Mungu ataendelea kusema sadaka ya kutoa kama kuwakilisha kujenga madhabahu mapya.
And other people, God going to instruct them the offering to put to build another altar.
Madhabahu mapya ambayo Mungu aliyasema, maana yake unatoa hiyo sadaka kwenye ulimwengu wa roho, utakuwa unajenga madhabahu mapya. Kumbukumbu la ile ya zamani imeondoka, ili Mungu atawale maisha yako, huduma yako, kizazi chako, njia zako wakati wote.
The new altar going to be built because the old one will be teared down. Now you're going to build for a new beginning with God to reign over your life, your generation, and your blessings.